Wanawake wenye mko Warabuni, wanawake ambao mmesafiri kwenda Warabuni, sikizeni waambie wosia saa hii. Umeenda huko, bwanako hapa amekutafutia, ameng'ang'ana, umeenda training huko Limuru, ameng'ang'ana, umeenda kule Warabuni. Sasa nataka mjue hivi, mtu ni mtu, mwanaume ni mwanaume. Umeenda Warabuni kutafuta pesa na mnalipwa pesa nyingi, wengine 50, wengine 30K, wengine 40K. Nataka mjue hivi kitu kimoja, usifanye huko mtoto wa kike Warabuni ukitumania mume wako pesa zote. Hiyo usifanye, usifanye hivyo. Hakikisha ukitumana pesa unabakisha zingine kwa mfuko wako, unabakisha zingine, maanake itafika wakati utatoka huko Arabuni ukuje huko, na ukitoka kama ulikuwa unatumana zote upate hakuna kitu. Fikiria mambo ya kuinvest. Unaweza kutoka huko upate bwanako ameoa na hizo pesa zako, utamfanya nini? Utampeleka wapi? Usikuwe mjinga. Wanaume ni wanaume. Nilikuambia hakuna mtu wa maana hapa duniani na ambaye hawezi kuishi bila wewe. Ni wewe mwenyewe ndio mtu wa maana. Ukiwa huko hakikisha kabisa kabisa, usidanganywe, iwe ni babako iwe na mamako, ukiwa huna pesa huna maana. Status ya binadamu ni pesa, nimesema hivyo. Status yako ukiwa Arabuni ni pesa. Weka pesa yako, hata kama ni kutumana, tumana hata kama ni 40%, bakisha 60%. Itakusaidia siku utakuja huku. Utakuja upanga panga mambo yako. Mwanaume asikudanganye, asikuize sweet huku nini na nini, hujui huku anafanya nini huku. Hujui pengine unamtumania anaenda kuchafua meza, meza yote inakuwa black na wanawake wengine. Utajuaje ukiwa huko? Kueni ujanjarukeni. Hii ni Kenya na Wakenya sisi si wajinga, Wakenya ni werefu sana. Kwa hivyo muhakikishe vitu kama hizo msifanye hivyo. Msijanganye ati mkatumania mwanaume pesa yote. Umesikia mtoto wa kike? Sikia hiyo maneno na usikie tena tena. Si mamako mtumanie zote, si babako mtumanie zote, si bwanako mtumanie zote. Jiekee pesa ambayo utakuja kutumia ukija hapa.